Nisipokuona na raha nakosa, situlii
Mwana Has_Billion, this time around Zuchu ameamua kuyajibu mapigo ya SOUDY BROWN. Nadhani wale ambao tayari wameshakuwa ni sehemu ya Has_Billion atakuwa ameshaipokea hii story kwa undani zaidi, kwa sababu tayari kuna video kama mbili ambazo zote ni SOUDY BROWN na baadhi ya chokochoko ambazo alikuwa anazipeleka moja kwa moja kwa Zuchu, na nilikuwa tayari nishazisogeza kwa ajili yako. Najua tayari pia na wewe utakuwa ulikuwa umeshaziona. Kama hujaziona, kuna uwezekano mkubwa hujasubscribe, lakini pia hujabonyeza alama kikengele. Fanya hivyo ikuwe rahisi kuendelea kuzipokea pia update ambazo ndakuwa nazileta kwa ajili yako. But this time ningetamani nikupeleke moja kwa moja kwenye ujumbe wa Zuchu ambao amemjibu SOUDY BROWN kwa kile ambacho alikuwa amekiongea, lakini kwa upendo na mapenzi ambayo ninayo kwa wana Has_Billion, naomba kwanza wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza kutambua nini ambacho kilikuwa kinaendelea, niwasomee japo nitaenda tu haraka kidogo kwa kile ambacho SOUDY BROWN alikiandika, then nikupeleke kwenye ujumbe ambao Zuchu alikuwa pia na yeye amekuja kuandika kama sehemu ya kumjibu SOUDY BROWN. SOUDY BROWN aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa nini Zuchu hajavaa helmet wakati amepanda kwenye bodaboda? Lakini hata kama walikuwa wanaigiza kwenye huu mziki na video hii, bado kulikuwa kuna umuhimu wa kumlinda huyu binti wa legendari Khadija Kopa, kwani Zuchu kama waliweza kuweka stunt ya mtu mwingine labda sawa, nitakubali, lakini kama alikuwa ni Zuchu OG na akaigiza sini hatari kama hii, basi Zuchu alikuwa hatakiwi kufanya hivyo bila kuweza kujikinga, kwani yanaweza kajitokeza madhara yoyote wakati wowote pale ambapo ajali inaweza ikawa imejitokeza. Au Zuchu alionyeshwa helmet akaona ni chafu kama ambavyo imekuwa ni tamaduni za helmet za mabodaboda wetu hawa wa kila siku. Zuchu, hata kama ulikuta kofia ilikuwa ni chafu ukakataa kuivaa, basi tambua kwamba ulikuwa unanyanyapaa bodaboda wetu, na haya ndo maisha yetu sisi Waswahili, na hizi ndizo helmet zetu.
na nisipokuona na raha nakosa.
Lakini pia SOUDY BROWN ameenda kusisitiza na kumwambia pia DiamondPlatnumz ya kwamba inabidi ahakikishe kwamba ana take care usalama wa mrembo mtoto mzuri kama Zuchu, na anasema kwamba Zuchu of course pia hana budi kuangalia influence ambayo anayo kwa watu wengine, kwa sababu ni kubwa, na kuna baadhi ya watu ambao wanatazama kile ambacho anakifanya, then na wao wanafanya. Wakiona hajavaa helmet, wakipanda bodaboda pia na wao wanakuwa hawavai pia helmet, kwa sababu pia wanajifunza vingi kutoka kwa mrembo Zuchu aka Zuhura. So akawa amesisitiza pia jambo kama hilo. Sasa nimelazimika kufupisha kama nilivyokuambia, kwa sababu tayari video iko hewani. Kama hujaipata basi inabidi pia ukaitazame. Zuchu aliona huo ujumbe, na mara baada ya kuweza kuona huo ujumbe ikabidi aweze kuja kumjibu SOUDY BROWN, na alichokiandika yeye aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: SOUDY BROWN, naelewa mwaya unatafuta zako riziki, hali ni ngumu upande wenu, walau vitu kama hivi vinakupakupa vijilikes pamoja na comment. Akachia pia emoji za kucheka. Bwana, hii ni noma sana. Anakuambia hivi, SOUDY BROWN, mimi ninaelewa ya kwamba unatafuta zako viliziki fulani, kwani hali tunajua kwamba ni ngumu, lakini afadhali kwa upande wako, kwa sababu ukiposti vitu kama hivi unajipatia vyako viliziki vya likes pamoja na comment. Of course mambo yalikuwa ni kama hivyo mara baada ya Zuchu kuweza kumjibu SOUDY BROWN kwa kile ambacho alikuwa amekiandika, swala la helmets na vitu vingine. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha Mwanazbio anazipokea hizi update, nikalazimika kufanya hivyo kwa ajili yako. Mimi ni nani niache kusogezea wakati wewe uko tayari kabisa kufuatilia kile ambacho kinaendelea? Yapi ni maoni yako by the way, mwana Has_Billion? Niambie kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea zile update ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update ambazo nakuwa nazileta kwa kwa ajili yako.
Mbona mtu kama Harmonize alivyoshuka kutoka Marekani straight moja kwa moja kaamua kutoa ya kwake ambayo anamchefua moyoni na kumtupia lawama Diamond kusema kuna moja kuna mbili amemfanyia. Wewe unadhani kwa Harmonize ni sahihi kuanza kumtupia maneno Diamond na alikuwa mtu wake wa karibu sana?
Mchokozi nani? Kwa sababu huwa naangalia sana wanahabari ni watetezi wakubwa sana kwenye aliyeanzisha, mpendi kumtamka, mnamkwepa, mnafuata mtu anayekuja kujibu. Aliyemwanza mwenzie nani? Ongea fact sasa wewe mwenyewe, alafu leo kabadilishe mada. Aliyemwanza mwenzie nani? Aliyesema mwenzie anatumia miadarati nani?
Lakini Diamond
Anaenda kwenye fact, uondoe timu, yani nyosha maelezo. Aliyesema mwenzie anatumia miadarati ni nani?
tuliona Diamond
Jibu tu, yani usizunguke, we jibu tu. Nani mwanzilishi?
aliposti kwenye Instagram yake.
No, jibu mwanzilishi nani?
Sasa tukuona
Nenda point, sikaposti si ni yeye.
sawa, hatujaona labda kummention mtu kwa jina lolote.
Sikamwataki mtu. No, no, brother, ukimwataki mtu, sisi wote ni watu wazima. Yeye ndo kalianzisha, acha alimalize. Bwana mdogo kakaa, hebu nikwambie heshima ipi mnataka? Amekaa na kile kitu ni muda gani? Heshima gani mnataka? Master J kaongea ukweli, watu wamemchukia. Ule ndio ukweli. Usiseme nimemsaidia mtu, sema tumefanya biashara. Neno kusaidiana halipo tena. Ile ni biashara. Bwana mdogo kaongea ukweli kutoka moyoni kwamba brother, ulikofikia umenikosea, sababu yeye ndo kaanza kuandika. Sasa unamwandika mwenzio, unategemea kitu gani? Ya kwake mangapi sisi tunayo sasa na tumekaa kimya. Usivuke hatua ya heshima yako, watu wanakuheshimu. Yule bwana mdogo mpaka leo bado anamheshimu. Anatakiwa na yeye amheshimu kwa level of Harmonize sasa hivi, hata yeye mwenyewe anatakiwa amheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia hatua na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa waheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza. Kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hivyo nikuulize kitu. Kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, kachongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.